Saa 5? Ayayayaya. Asa itakuwaje?
Yaani mume wangu huwezi kuamini, Keta amesafisha uwanja wote tena vizuri sana.
Asa kwa nini hukuniamsha?
Mi najua leo ukiendi na uendi kazini.
Ah, nilikuwa na meeting muhimu sana yani.
Jamani, mi sijajua sasa.
Da.
Mtume,
Nini?
mbona miguu yako michafu na usiku ulioga? Ni nini hiki?
Mke wangu, yaweza kuwa humu ndani siku hizi kuna wachawi.
Wachawi?
Ehe, mimi mwenyewe nashangaa hizi vumbi nimezitoa wapi, wakati usiku tumelala wote vizuri hapa, sikuwa na vumbi. Itakuwa wachawi wamekuja wakanichukua wakanipeleka kwenye mashamba yao wakanilimisha vururu vururu vururu, mwisho wa siku wakanirudisha wakaniacha hapa nikiwa na hili vumbi.
Ramso, tangu lini ukaanza kuamini mambo hayo? Na kwa nini hao wachawi waje leo? Na mbona wasije siku zote?
Mke wangu, mimi mwenyewe ni kama wewe, ukiniuliza maswali kama hayo, mimi mwenyewe sina ninachokijua, sina yani mke wangu.
Halo, bado hajatoka mpaka muda huu. Yes, alifanya kazi usiku kucha.
I want problems.
Sawa, akitoka nitakujuza.
Ramso, unajua siku hizi sikuelewi kabisa.
Ah, Nora, unatakiwa unielewe. Naam baba.
Vipi Ramso, ushatoka nyumbani?
Ah, ndo natoka hapa baba.
What? Fanya haraka sana. Wale watu wataondoka kule alafu tutashindwa kusaini mkataba wa pesa nyingi. Come on.
Chap baba, nafika hapo muda si mrefu.
Sawa, fanya haraka.
Okay. Ah, mke wangu, mambo mengine tutazungumza baadaye, wacha niwahi kazini.
Sawa, ila mi siku hizi hata sikuelewi.
Kunywa chai.
Dada, karibu chai.
Anti, karibu chai. Anti,
Eh? Ah, ah. Asante Naira.
naonekana na mawazo sana. Au baba kakukera au nini?
Naira, si nilikukataza sana maswali mengi?
Hapana mtoto mzuri, sina mawazo hata.
Unayo sana.
Hapana jamani, nina mawazo saa ngapi jamani Naira?
Basi njoo ule, utapata vidonda vya tumbo.
Vipi? Mbona unakata?
Ah, ni mdogo wangu huyo, anataka kuniomba pesa alafu mimi sina.
Shingapi?
Achana naye tu.
Sema, mimi nitakusaidia.
Haina haja, hata hivyo ni mlevi.
Nikimpatia pesa zote ataenda kumalizia kwenye pombe.
Sawa.
Jamani, naona mnapata chai kwa pamoja.
Ndiyo baba. Baba, karibu tuna chai.
Asante mtoto mzuri.
Kwani kuna watoto wabaya?
Hapana Naira, hakuna watoto wabaya. Watoto wote ni wazuri. Sawa Naira?
Sawa.
Karibu tunywe chai mume wangu.
Mke wangu, nilitamani sana na mimi ningejumuika na nyinyi mezani ili tuweze kupata kifungua kinywa kwa pamoja. Lakini tatizo, kuna watu wananisubiria ofisini na meeting nao muhimu sana.
Oh, nimeona baba anakuhimiza.
Ya, basi jamani, kwaherini basi.
Aya, kazi njema.
Baba,
Ehe, Naira.
subiri kwanza.
Ehe, niambie.
Mimi na swali.
Ehe, uliza.
We ni baba, huyu ni mama, na huyu hapa ni anti. Kwa nini we hapa mke wako ni anti?
Naira, si nilikukataza usiwe unauliza maswali yako ajabu ajabu?
Hmm? Mm. Aya, naacha.
Kwaherini jamani, tutaonana baadaye.
Okay, kazi njema.
Okay, asante.
Aya.
Mbaki salama eh.
Vipi, umeshiba?
Ndiyo. Halo. Ndo ametoka muda huu. Sawa, nyie subirieni baada ya dakika 15, then ndo muondoke. Okay, sawa.
Mul. Embu njoo ofisini kwangu mara moja.
Naam boss.
Kuna wageni wangu walikuwa hapa wananisubiria.
Ya, walikuwepo wawili na wamekusubiri sana, wameondoka dakika 5 zilizopita.
Aya. Muli, ina maana ulishindwa kuwasubirisha wanisubiri? Maana walikuwa watu muhimu sana.
Nilijaribu lakini wamesema wako out of time, labda wakati mwingine watakutafuta.
Da. Okay. Nenda ukaendelee na majukumu yako.
Sawa boss.
Naam baba.
Halo Ramso. Vipi? Hao wageni uliwawahi?
Naomba unisamehe sana baba. Nimechelewa kama dakika 5 hivi. Nimefika hapa nimekuta wameshaondoka.
What? Ni upuzi gani huo unafanya? Unajua kama ungemiti na hao watu kampuni ingepata faida kiasi gani?
Najua baba, na ndio maana nimekuomba sana unisamehe baba.
Msamaha utasaidia nini Ramso? Msamaha wako utarudisha pesa ambazo zimepotea? Kwa nini unakuwa mzembe kiasi hicho? Nimefanya makosa kukuachia kampuni uendeshe.
Hapana baba, haukukosea. Naomba unipatie nafasi nyingine ya mwisho ili niweze kurekebisha pale mahali ambapo nimekosea.
Sasa ninakupa last chance. Hakikisha hao wawekezaji wanarudi na kusaini hilo deal. La sivyo nitakufukuza kazi, haijalishi hata kama wewe ni mkwe. Allah!
Sawa baba. Nashukuru kwa nafasi nyingine ya mwisho. Why? Why? Why always me? Kwa nini majanga yote yananikuta mimi lakini?
Au nimwambie mke wangu ukweli wote, liwalo na liwe, lakini ataniuliza kuwa siku zote mimi nilikuwa wapi. Kosa langu mimi ni kuto kusema ukweli tangu mwanzo. What if naingia kwenye matatizo kama haya, alafu mtoto sio wa kwangu? Halo dokta.
Ndiyo, nimekupigia kukujulisha kuwa vipimo vyako vya DNA majibu tayari yashatoka.
Ndiyo dokta, ninakusikiliza.
Sasa unakuja ofisini au tu nikwambie hapa hapa?
Usijali dokta, wewe niambie hapa hapa tu kwenye simu.
Kulingana na vipimo vya DNA tumepima sampuli zako pamoja na za mtoto, vikaonyesha kuwa vina match kwa 100%. Kwa lugha nyepesi, yani kwamba mtoto ni wa kwako kabisa na wala haujasingiziwa.
Oh, thanks God, thanks God.
Tena kwa ushauri wangu, unatakiwa uhakikishe unamtunza sana, kwa sababu una uwezekano mdogo sana wa kupata mtoto mwingine.
Usijali dokta, nitafanya kama ulivyoniambia, na pia asante sana kwa majibu.
Sawa Mr. Kisai.
Safi sana, kazi nzuri.